Nimemsikiza pale nikabaki kumsikitikia, na nashangaa bado kuna watu wanashangilia pasi na kuelewa wanaelekezwa wapi. Andiko la mwisho alilolitumia mchungaji wenu mmelielewa? Mwalimu, Waebrania 4:9, andiko alilolitumia mchungaji wenu mumelielewa au mmeshangilia na muelewe mnakoelekea? Soma. Soma alafu msikize kile alichokuwa anakizungumza.
Waebrania 4:9 tunasoma.
Yaani ukiniona umekaa pale na muangalia, muangalie pointi zake anazotoa ziko wapi, au mnashangilia tu comedy anayoileta hapa?
Inasema hivi:
Endelea. Asikizeni ile andiko sasa. Sikiza alivyosema.
basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Tulia, tulia. Nini maana ya kusalia? Kitu gani kinasalia? Imesalia siku katika silsila ya siku, Jumamosi himo imesalia raha tu ya hiyo siku, lakini hamna ibada tena humo. Ni vipi?
Sheria hakuna.
Ni vipi? Ni vipi?
Mwalimu we, mwalimu, mwalimu we, tuwafundishe Kiswahili.
Haya.
Unajua Kiswahili pia hawajui maskini.
Wewe hata kama umezaliwa Coast lakini ni Mkristo hujui Kiswahili.
Hujui Kiswahili.
Na ndio tatizo. Kwa hivyo sisi tutawafundisha, yaani maandiko tutawafundisha bure, lakini kwenye lugha mtalipa.
Nikisema imesalia supu ya nyama.
Kwenye lugha mtalipa. Imesalia supu ya nyama.
Nyama
Nyama ipo. Nyama huwa ipo. Ni vipi?
haipo.
Ni Wakristo vipi? Rudia baba.
Imesalia raha tu ya Sabato. Nini raha?
Sasa hivi jamani, katika wiki siku ya Jumamosi iliondolewa, si iko?
Ipo raha.
Sasa imesalia raha ya ndio maana ikifika siku ya Jumamosi vipi?
Raha tu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mna hatari sana hii.
Nyinyi bado mko kwenye sheria tu ya Sabato. Nyinyi sasa ni raha tu.
Hatari sana mwalimu.
Una karanga, biriani na pilau.
Alafu ametoa andiko, ametoa aya kwenye Qur'ani, wale ambao walinajisi Sabato walifanywaje? Waligeuzwa kuwa manyani na nguruwe, sawa eh? Alafu akarusha mpira huo kwa Waislamu, anasema Waislamu ndio ambao wamefanywaje?
Wamenaji
Wewe una hatari kubwa sana, uchunga maneno yako unaposimama hapa. Unaweza ukatamka neno kumbe umemtukana na Yesu pia. Yohana 5:16.
kumtukana Yesu.
Sikiza vizuri.
Nimefika.
Wewe vipi wewe? Wewe unasoma Biblia upside down.
Basi kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Wayahudi ambao walipewa Sabato wakamuudhi Yesu.
Wayahudi wakamuudhi Yesu.
Kwa nini walimuudhi Yesu?
Kwa
Kwa kuwa Yesu
kuwa Bwana Yesu alifanya kazi siku ya Sabato,
alifanya kazi hiyo siku ya Sabato. Wayahudi wakafanyaje?
wakamuudhi.
Wakamwona, na wewe mbona anavunja Sabato huyu? Kwa nini alifanya? Yesu akajibu nini? Endelea.
Yesu akawajibu, Baba
Akamwambia nini? Hata huyo Mwenyezi Mungu
yangu anafanya kazi hata sasa.
anafanya kazi hata sasa siku ya Sabato. Wewe unakwambia eti Sabato Mungu alistarehe.
Takbir!
Nani kakwambia maneno hayo wewe?
Akaacha kufanya kazi. Kumbe mpaka Jumamosi anafanya kazi.
Hey, daktari, wewe ukisimama hapa, ukija ukisimama hapa, chunga sana kauli zako, unaweza kumtukana Yesu pasi na kujua.
Yesu anakwambia
Uwe makini sana, uwe makini sana, lazima waelewe.
wataelewa tu.
Mwalimu, Hosea 2:11.
Hosea 2:11.
Hiyo tunafunga, hakuna Sabato, yaani hakuna Sabato. Sikizeni hilo andiko, Hosea 2:11.
Hosea 2:11 ile
Yaani wewe ukiwa msabato wewe, pole sana, unafuata dini ya mwanamke iliyoanzishwa kule Michigan na mwanamke katika mwaka wa 1863, mwanamke anaitwa Helen Gabriel White, ndio ambayo unamfuata nyinyi.
Hakuna Sabato.
Nitoe andiko, nitoe andiko wakati ndio alianzisha, wakati ndio alianzisha, anambia toa andiko.
wajifanya hawajui. Wajanja hawa. Ellen G. White from America, mwanzilishi wa Sabato.
Wewe niambie, kanisa la Seventh Day Adventist ilianza mwaka gani? Njoo niambie hapa. Sema.
Wanamruka leo. Wanamruka mwalimu wa Sabato.
Mnamruka leo. Na huyo ndio alikuanzishia sikukuu ya Valentine. Jamaa wanavaa maredi redi tu. Hey, mtakoma.
Mbili mbili ngapi?
Sema. 2:11.
2:11 Hosea.
Sema.
Tena nitaikomesha furaha yake yote, asema Bwana.
Nani anasema mwalimu? Rudia.
Tena nitaikomesha furaha yake yote,
Tena Mungu anasema nitafanyaje?
nitaikomesha furaha yake yote, nitaikomesha.
Nitaifanyaje? Endelea.
Baadaye nitakomesha furaha yake yote na sikukuu zake
Maliza baba. Sikukuu zake anakomesha.
na siku za mwandamo wa mwezi na Sabato nitakomesha.
Anakomesha. Sabato pia anafanyaje? Haya, wewe sabato yako unaendeleza umetoa wapi?
Kwisha, nashangilia bure.
Wewe unashangilia, unaona vichwa vimekaa pale havina kazi eh?
Shangilieni,
Yesu asifiwe.
Hiyo Biblia tumeitawala wote, baridi kimya, wote kimya.
shangilieni,
Alafu ukisema Yesu asifiwe temeni, bado hujamsifu Yesu.
shangilieni,
Emeni maana yake daima.
Hatari sana.
Sasa wewe umemsifu hapo.
shangilieni.
Asifiwe, tu msifu. Hawa bwana wamekorogeka kweli hapa.
Hatari sana mwalimu. Ezekieli 8:15.
Wataelewa.
Sasa tunaachana na Sabato, tunadili na wale wa Jumapili pia.
Ezekiel
Maanake wale wa Jumapili nao waliletewa dini kutoka Roma, wakaletewa wakaibeba.
maskini.
Imeletwa na mfuko wa Rambo, wakaletewa airport, wakaambiwa shikeni dini, wakabeba. Jumapili. Soma.
Wanacheka.
Jamani, mzungu mzungukeni.
Ukisikia mzungu mzungukeni, anawaletea dini na mfuko wa Rambo.
Inasema nane ngapi?
Soma 8:15 Ezekieli.
Nimeiona.
Soma.
Nane inasema hivi.
Inasemaje?
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Endelea.
Akanileta mpaka wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Akaleta Ezekieli mpaka ule wa ndani wa hekalu la Bwana. Endelea.
na tazama, mlangoni pa hekalu ya nyumba ya Bwana,
Mlangoni pa hekalu la nyumba ya Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu kama 25
kati ya ukumbi na madhabahu, kuna watu kama 25. Endelea.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana na nyuso zao sasa.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Sisi Waislamu tunaelekezwa tuelekee Alkaaba. Hawa jamaa hekalu la Bwana wakalipa kisogo wakaelekea mashariki kunakotoka jua. Endelea.
nao
Na hawa watu
wanaliabudu jua,
walikuwa wakiliabudu nini? Wakawa wanaabudu jua.
wakaita sana
Na hiyo siku zamani walikuwa wakiita Sun Worshiping Day, ikiendelea kupunguzwa mpaka ikaitwa Sunday. Nini maana ya Sunday? Unaweza ukaulizwa Sunday maana yake nini? Utajibu nini wewe?
siku ya jua.
Nini maana ya Sunday?
Sunday, siku ya kuabudu jua.
Hiyo ni siku ya kuabudu jua. Kwa hivyo wote wanaoenda kanisani Jumapili wote wanaabudu jua, wote bila kujijua, wote wanaabudu jua. Tunarudi kwenu wa Sabato.
Wanakuangalia
Ameangalia, walikuwa wametulia, wanasema dunga msumari huko huko sio kwetu. Tunarudi kwenu sasa. Tunarudi kwenu. Niko na dakika 3 eh? Asante. Ile ile Waebrania.
eti Sunday ni Jumapili. Yesu Kristo Kiswahili gani? Sunday ni siku ya jua.
Kiswahili gani?
Nasoma tu Sunday
Sunday manake nini? Sunday unatafsiri eti Sunday eti ni Jumapili.
Jumapili.
Nani kakwambia?
Kiswahili gani?
Umezunguka. Yaani umezungukwa na ukazunguka. Endelea.
Waebrania 4:4.
Soma.
Anasema hivi, kwa maana ameinena 4:4 Waebrania. Nimeiona.
Soma.
Basi kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Endelea. Endelea. Hamtaingia rahani mwangu. Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, sasa hao sasa watakaoingia humo na wale waliohubiriwa zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi
Wa hawa si hawa. Endelea. Endelea. Endelea baba. Kitu kilichofanya wasifuate Sabato ni kuasi, wakaasi, wakaitia unajisi. Endelea.
Aweka tena
Iliponajisiwa na Mungu ameahidi katika Yeremia kwamba ataleta agano jipya. Andiko linasema aweka tena siku fulani.
kabla
Tatizo kwenye Biblia iliwaacha hivyo. Umechanganyikiwa, hajui siku gani, anakuambia ni leo.
waje
Haya, leo inaisha.
watuambie
Leo inaisha. Kesho ikifika inageuka inakuwa leo. Kesho kutwa ikifika inageuka inakuwa leo. Yaani ni leo leo mpaka unazikwa mjomba. Wewe vipi?
mwalimu aje atuambie kabla ya tena ilikuwa ni lini? Kabla ya tena
Hii kabla tena aweka tena siku fulani.
hiyo hapo mwalimu
Hii tena ina kazi gani? Kama unaelewa lugha ya Kiswahili.
hii tena ina kazi gani?
Hii tena ina kazi gani?
Kabla ya hiyo tena ilikuwa ni lini?
Kwani nyinyi?
Na hiyo tena na hapo ni watu wa
Hatari sana. Rudia sura ya 62 aya 9.
wataelewa. 62:9
Anasema ukisema siku ya Ijumaa ni siku ya ibada, sio kwa nini mnahubiriana? Wewe hatufanyi mahubiri wewe kanisani, msikitini huko wewe. Wewe vipi?
inasema hivi, eti ibada ni kutembea na kuomba.
Endelea.
Ibada imegawanyika bwana. Hata kumsalimia mtu ni ibada. Kumtembelea wagonjwa
Hata kumwingilia mke wako ni ibada.
ni ibada pia.
Ujue katika Uislamu kila kitu chetu cha kheri ni ibada. Soma.
Kienda hospitali kutembelea wagonjwa pia ni ibada.
Soma baba, time.
Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, jamani, kukiadhiniwa kwa ajili ya nini?
ya sala
Nini swala? Swala ni nini? Si ni ibada.
ni ibada.
Sasa huyu alikuwa anataka nini?
Oh, huyu saa hayumo kabisa huyu.
Haya.
Eti sala ni maombi.
Yaani huyo ndo anataka yaani huyu jamaa toka Western anataka nifundishe mimi Kiswahili. Ajabu ya chungu.
Sijui tumpige andiko.
Kuvuja nyama, kubaki mchuzi.
Mwalimu, tumpige andiko huyu mchungaji huyu.
Karibu. Mimi naiona.